Mheshimiwa Rais, upande wa health, Kegonga Level 4 Hospital bilioni 700, kazi inaenda mbio vizuri sana. It is already on the second floor and we are expecting to finish at fifth floor. Ntimaro Level 4 Hospital, Mheshimiwa Rais, ulikuja ukianzisha affordable housing, ukasema pale sasa hivi inafanyiwa design ili na wao waweze kuwa na hospitali nzuri, na ukatamka pesa ya kuifanyia kazi hiyo. Kwa haraka Tisinya Level 3 kupitia kwa ile affordable housing ya Nguru na Mheshimiwa Rais pia iko katika design ambayo ulisema kwamba wafanyiwe ili na wao waweze kupata hospitali nzuri pale. Upande wa elimu, Mheshimiwa Rais, Kuria East, wakati wewe umekuwa naibu wa rais ulituanzishia Kendege TTI, lakini sasa hivi ukiwa rais tunaanzisha tayari Kegonga KMTC na zote colleges zote mbili hiyo. Kwanza Kendege inaendelea vizuri, hii ambayo ni Kegonga KMTC inajengwa kwa haraka pia. Alafu hapo hapo tayari umetuwekea hostels zimetangazwa, tunangoja tu hii mambo ya e-procurement ikikamilika, hostel ya Kendege TVC itakuwa inajengwa na hostel ya Kegonga KMTC itakuwa inajengwa.
Asante sana, tunashukuru sana Ruto. Acha nikae vizuri. Tunashukuru sana William Samoei Ruto. Alikumbuka Wakuria nao wakaenda State House wakakula mchele kidogo na wakapewa kakitu. Ile issue yenye nilikuwa naomba tu kama uko na hiyo clip unitumie. Issue ya Gwitembe, vita ya Gwitembe yenye walikuwa wamesema wataenda kuongea kuhusu hiyo vita, wataelezana. Sababu mimi nimejaribu kuangalia wabunge wetu wawili wakiongea, wanasema tunashukuru umetupea soko, tunashukuru umetupea hospitali, tunashukuru umetupea barabara ukiwa deputy president. Hiyo clip nimejaribu kuitafuta jamani, ningeomba tu kama uko nayo nitumie nione venye waliongea kuhusu vita ya Gwitembe na venye Ruto alijibu venye anaenda kufanya nini kusolve vita yenye watu wetu wanakufa Gwitembe, wale wanapigwa huko juu na wakali. Tafadhali sana hiyo clip kama uko nayo, ninaomba tu niombe unitumie niweze kuona venye kulienda.